Nimeandika nyimbo kibao kibao, I write, nimeandika vitabu, nasubiri tu siku ya kuja kuvitoa. Sema amen. I do that kwa sababu gani? Ni neema iko ndani yangu na natamani kuwa tofauti. Make sure una push kitu kilichoko ndani yako, push it, push it, push it, push it until kimetokea. Acha mambo ya kushangaa kusema mimi ni wa kawaida. Unajua, yani unajua ukiwa kwenye mazingira kama haya huwezi ukajua maisha na kitu gani kinakuwa demanded out of here. Ila kuna watu ambao Mungu amewainua wakiwa na miaka 19. Kuna watu Mungu amewainua wakiwa na miaka 20. Kuna watu Mungu amewainua wakiwa na miaka 16. Angalia wewe ni mkubwa kabisa. Ukikosea kidogo tu unaweza ukazalishwa. Ukikosea kidogo unaweza ukazalisha. Angalia namna ambavyo unajichukulia poa pamoja na uwezo huo wote ambao Mungu amekupa. Unajichukulia mtoto, unajichukulia kama mimi mtoto wa mama, yani kila kitu mama, mama, mama. Imagine unafanya biashara zako, unaingiza 5,000 kila siku, 5,000 kila siku. Ndani ya siku 30 utakuwa na shilingi ngapi? Umeelewa ninachoongea? Unaingiza 10,000 kila siku as a profit out of your business. Unauza vitu. Shida yako unawaza mambo makubwa. Unawaza kwanza, yani ukiwa mkubwa, yani unajua nataka kama mtaji wa milioni 3. Nikipata mtaji wa milioni 3 nitakuwa naweza kuagiza vitu. Anza na 300,000. Anza na 500,000. Anza na 200,000. Umeelewa? Begin with that amount. Anza. Baada ya mwaka, wale waliokuwa wanakucheka wanakuwa wanakuja kununua bidhaa kwako. Unanielewa ninachoongea? Tatizo akili zenu zinaweza zikawa zinasema nataka mambo makubwa yanakujaga kwa watu ambao tayari wameanza kufanya kitu. So tamani kuwa wa tofauti na anza kujionesha hivyo machoni pa watu. Angalia kitabu kile cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 19. Ifike level mahali popote ambapo Mungu akikusimamisha watu wataona utofauti. Ifike level ukiingia kwenye ofisi yoyote, uingii tu kama mwanafunzi, unaingia kama mfanyabiashara. Naingia darasani sio tu kama mwanafunzi ila kama mfanyabiashara. Naingia darasani sio tu kama mwanafunzi ila kama mwimbaji mmoja ambaye Tanzania inanisikiliza na inasikia nyimbo zangu. Umeelewa ninachoongea? Sometimes wewe unatafuta kuonekana ukiwa na vitu vikubwa. Hakunaga mtu ambaye anaanzaga kuonekana mara moja tu pa. Amna, Mungu hayuko hivyo. Mungu ana tabia ya kuachia mbegu, alafu ile mbegu imwagiliwe, ile mbegu ipaliliwe, ile mbegu ionekane. Ianze kama mchicha, baadaye iwe nini? Mbuyu. Angalia Danieli 1:19. Naye mfalme akazungumza nao, miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Every moment tunataka tuwapeleke watu kwenye biashara, watu wakuone wa tofauti kwenye biashara. Maandiko yanasema hakuna aliyeonekana kama nani? Danieli, Hanania. So kuna watu mna gift ya kuongea. Anza kujitrain namna ya kuongea. Anza kujitrain nikisimama kwenye public. Na kuna watu Mungu amewapa neema ya you are inspirational speakers. Anza kujifunza, kaa chumbani, rekodi peke yako na simu, post ya kwanza, post ya pili, post itakuwa na mapungufu, ya tatu. Na sasa hivi kuna training ambazo zinafanyika kwenye social medias. Nenda kajifunze namna gani ya kuwa public speaker. Anza kujifunza kuongea kama public speaker. Anza kujifunza kuongea kama CEO. Kuna namna ya kuongea kama CEO. Sio unaongea anyhow. Umesimama kwenye public, anza ku exercise. Umesimama kama hapa, unaongea unaongea na kundi kubwa la wafanyabiashara. Una present vipi hoja? Unavaeje? Unaongeeje? Gesture zako, macho yako. Angalia Daniel na Mishael na Azaria, kitu gani kinatokea kwao? Hawa ndo Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Maandiko yanasema wamesimama mbele ya mfalme kwenye eneo la kuzungumza, sio maombi. Kuna wakati utaenda kwenye biashara utaenda pale hutaonesha maombi. Ukifika pale kwenye biashara, raka baba Ukifika kwenye biashara, ni mvuto wa biashara yako ambao utawafanya watu wakae. Wewe wanaangalia. Wow. So Daniel, watu wote walikuwa wanaongea. Watu wote walikuwa na excellence. Lakini Daniel, once it comes to Daniel, Mishael na Azaria, walipoanza kuongea, kila mtu anasema no, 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 these guys. Na maandiko yanasema they were 10 times better. Walikuwa bora mara ngapi? Mara 10. Mara 10 zaidi. Unawezekana watu wakawa bora, but once it comes to me, I'll be the best. Moja ya kitu nimejifunza, hata nikisimama kwenye mikutano mikubwa, nikisimama kwenye makongamano makubwa, I know how to speak. I know what to speak. I know how to start and how to end. Na hichi kitu ndicho ambacho kinanipa nafasi ya kukaa na watu. Umeelewa ninachoongea? And I train myself to appear like that. Sitaki kufanana na mtu. Eti sasa, unajua Mbembela anaongea ovyo ovyo. Nikisimama mbele za watu, I know how to speak. Angalia. Kwa sababu ya kuonekana tofauti, hawakuonekana walio kama Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Kwa hiyo utasimama mbele kwenye biashara because you are different. Utasimama mbele kati ya waimbaji. Unajua Tanzania kuna waimbaji 1000, kuna waimbaji zaidi ya 10,000, kuna waimbaji zaidi ya 20,000. Kuna watu wameweka nyimbo YouTube za kila namna. Lakini the problem is, nani anakuja kusikiliza nyimbo zako? Wangapi wamenielewa ninachoongea? Nani anakuja kununua bidhaa yako? Nisikilize. Maduka yanaweza kawa ni maduka yote. But unajua kuna maduka matajiri wanaingia, matajiri tu. Wangapi wanaelewa hicho? Kwa nini ni matajiri tu? Kwa sababu ni duka la tofauti. Kuna maduka wanasiasa waingii. Yaani mwanasiasa inawezekana anakaa Chang'ombe au anakaa labda kule Ng'ong'ona, lakini haendi kufanya shopping Ng'ong'ona na kuna soko na bidhaa ni bei rahisi. Anatafuta duka moja mjini, katikati ya mji zuri, ambalo akiingia watu wote wanajua kwamba ameingia. So imagine Mungu akitaka kukusimamisha mbele kati ya vijana wengi, anachokifanya anakufanya kuwa wa tofauti. Mungu alichokifanya kwa Daniel, Shadrach na Meshach na Abednego ni kuwatofautisha na wote. So angalia kitu ambacho kitakufanya uonekane bora, anza kufanya. Kama ni kuongea, unajua mimi najua kabisa napenda kuwa inspirational speaker. Begin now. Anza saizi. Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wakasimama mbele ya mfalme. Nisikilize. Kitu ulichonacho kina thamani ikitegemeana na unasimama mbele ya nani. Maana yake nini? Inawezekana ukawa na biashara lakini ni nani unamuuzia? Inawezekana ukawa unahubiri lakini ni nani anakusikiliza? Inawezekana ukawa unafanya biashara fulani lakini nani unamuuzia? Kampuni yako, nani mteja wako? Imagine mtu ambaye ni kimaalum anamshonea rais nguo. Nguo ile ile ambayo kabisa unajua hapa ingeuzwa 50,000, inauzwa milioni 5. Na anavaa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Hii suti ukienda duka lingine watakuuzia 170,000, 180,000, 200,000. Ukienda duka lingine 500,000. Akasimama mbele ya nani? We unaimba, ila unaimba mbele ya nani? Wangapi wanamfahamu Magoti? Angel, nafikiri Angel Magoti. Wangapi wanajuaga anaendaga kuimba kwenye washa za kiserikali kubwa, na ameokoka, ana Roho Mtakatifu. Jamaa, yule dada anaimba mbele ya wafalme. Presidents wamekaa hapo na anaimba. Unafikiri baada ya kumaliza pale kuimba ni mzigo wa sadaka kama ule mzigo mtu anasema nimekupa hii ya nauli 10,000? Akimaliza pale kuimba kuna bahasha imenona ya kiserikali, sema ya kiserikali.
Kipawa ni kile kile, ila value tofauti, kwa sababu ameamua kujitofautisha. The problem that we have as Christians, we take easy kila kitu ambacho Mungu anatupa. Unachukulia rahisi. Make sure unafanya na unafanya kwa ubora. Hakikisha chochote ambacho unakifanya, unakifanya na watu wanajua ya kwamba somebody is doing something. Ukipewa nafasi ya kuongea dakika 2, ongea kama mtu ambaye kwanza umeokoka, 2 una Roho Mtakatifu, 3 unawaelewa watu. Sio unasimama mbele za watu, dada umepewa nafasi uongee, eti umeokoka kwa sababu mimi sijai kusimama mbele za watu. Jamani, shika. Umeokoka na una Roho Mtakatifu. Don't do that. Umepewa nafasi ya kuongea, ongea. Namshukuru Mungu. Hata umepewa nafasi ya kushuhudia, ongea. Namshukuru Mungu ambaye amenisaidia. Nilikuwa ninasumbuliwa na kitu fulani, lakini Mungu amenitendea kitu fulani. Somo fulani na fulani lilikuwa linanisumbua, lakini Mungu amenisaidia. Hey, jamani, unajua kusimama mbele unaogopa, alafu una dream za kuwa mtu mkubwa. Don't do that. Umenielewa ninachoongea? Be bold. Jifunze kuwa jasiri, jifunze kuangalia watu. Waangalie. Yaani hata kama dakika 2, onesha kwamba ni mtu ambaye unaenda mahali. Kuna mwanaume atakuja atakufuata kulingana na stature ulionayo. The moment ukiwa unasimama mbele za watu, the way you talk, the way you appear, the way you discuss issues, the way you unafanya argument. Sio unakuja ni hivyo hivyo tu, haina shida. Wewe kila kitu ni hivyo hivyo tu, haina shida. No. Mwanaume una discuss hoja, umepewa mic, ongea. Namshukuru Mungu. Mungu amenisaidia. Nilikuwa na jambo moja mbili tatu, Mungu amenisaidia. Imagine Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wanapata nafasi ya kusimama mbele ya wakuu, sio kwa sababu waliomba, ila kwa sababu waliongea. Namna ambavyo unaongea, hata kama unanena kwa lugha kiasi gani, jamani, kuna watu wakiwa wanaongea hivi ndio wanavyoongea. Namshukuru Mungu, nilikuwa nasumbuliwa hapa pananiuma, lakini Mungu ameniponya. Sometimes hata shuhuda zingine zinaonekanaga za uongo, kwa sababu hata anayeongea, unajua kuna mtu akiwa anaongea kama ni mkweli, anaongea serious. Amen. Wangapi wamenielewa ninachoongea? We need a generation that will be influential. Inawezekana mi pastor nisiwe kila mahali, lakini wewe utakuwa kwenye biashara, utakuwa kwenye ofisi. Imagine una discuss contract kubwa za kibiashara. Unaenda pale una discuss contract kubwa za kibiashara. Sawa, mimi hata kama mkinilipa hata kama 300,000, eti kwa sababu eti ameenda kuanza kazi analipa laki ngapi? 300,000. Na ndio maana mimi jamani, niseme ukweli, napenda muajiriwe, ila napenda hata kama mmeajiriwa basi muwe mmeajiriwa ikiwa vitu vikubwa vinaonekana. Mmenielewa ninachoongea? Imagine unalipwa 300,000 kwa mwezi na huko pale unasema najitolea. Nini unafanya? Najitolea. Unalipwa shilingi ngapi? 300,000. Imagine kuna mtu anafundisha hivi na akitoka hapa anaenda kujitolea, analipwa shilingi ngapi? 300,000. 300,000 gawanya kwa 30 ni ngapi? Ni ngapi? Twende haraka wasome. Ni ngapi? Ni ngapi unalipwa kwa siku? 10,000. Maana yake 10,000 kwa siku, maana yake kwa saa unalipwa shilingi ngapi kwa siku moja? Kila saa unalipwa shilingi ngapi? Kuna masaa labda unafanya kazi masaa 10. Maana yake unalipwa shilingi ngapi? Maana yake kwa kila lisali moja kazi unayoifanya unalipwa shilingi ngapi? Wewe unashindwa kutengeneza 1,000. Wewe unashindwa kutengeneza 1,000 na akili zako wewe. Wewe unashindwa kutengeneza 1,000 kwa akili zako wewe, yani ndani ya lisali moja unauza kwa shilingi 1,000. Ndio thamani ya akili yako. If you want to become influential, make sure you brand your mind. Brand your mind. Make sure akili yako ina price kubwa.
Unapo discuss value ya akili yako iwe kama Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Thamani yao ilikuwa ni kusimama mbele ya mfalme. Kulikuwa hakuna mahali wanaweza wakasimama, value yao ikawa inatoshea. Value yao ilikuwa inawapeleka kukaa na mfalme. Daniel awe waziri mkuu, au wengine wote wawe wakuu wa wilaya, ndo value ya akili zao. Wewe value ya akili yako ni nini? Desire to be different. Utofauti wako ndio uthamani wako. Your distinction is your value. Kwa hiyo tunaweza tukaipima thamani yako kwa kupima utofauti wako. Nilikuwa naangalia record inaonyesha Diamond Platnumz akiwa anaenda kuimba analipwa kama shilingi ngapi? Milioni 200, si ndio? Ni milioni 200, is it? Acheni kwa maana ya milioni ngapi? Milioni 200. Milioni ngapi? Yaani akija pale akiimba imba akirukaruka akarusha mateke akarusha mateke, milioni ngapi? Milioni 200. Ni pesa kiasi gani ya mfanyakazi? Maana yake value anayoionyesha kwamba value yangu. Na ukiuliza elimu yake, hana elimu ya chuo kama yako. Yaani akienda pale anaimba matusi, akimaliza matusi anaongea vitu vya ajabu ajabu mle ndani, matusi matusi, ameruka mateke mateke. Na baada ya pale matusi ameongea matusi, analipwa mia ngapi? Amechezesha wadada watu uchi, analipwa mia ngapi? 200 milioni. Hata kusema nguo aliyovaa mdada ni shilingi ngapi yule aliyecheza uchi? Hamna hata thamani ya nguo aliyovaa. Milioni mia ngapi? Influence inaamua thamani yako. Influence yako. So angalia kitu ambacho unakifanya, badala ya kutengeneza vitu vya kawaida, tengeneza influence. Umeelewa? Influence itakuamulia ukae na nani. Siku ile nikawa naongea, kuna watu utasikia mchungaji so and so amealikwa kwenye chakula cha rais, ila kumbuka tu wachungaji wengi, manake inanipa maswali. Mbembela, bado thamani yako taifa haijalijua, ongeza. So I understand kwamba thamani yangu bado haijatoshea kwenda kukaa kwenye meza zile, but I know sio mbali nazidi kuongeza thamani. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa ninachoongea? Ukiona kuna wenzako wanaalikwa na watu wakuu, maana yake wana majina. Utakuta mijamaa imeisha darasa la 7 ila inaimba, ila imealikwa na rais, inaenda kula. Hawaendi kula kwa sababu wana vyeti, sijui alisoma chuo kikuu cha wapi. Wanaenda kwa sababu wana gift. Utofauti wako utakupeleka mbele za wakuu. Tunaona hapa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wanakaa mbele za wakuu kwa sababu ya utofauti wao. Na hawa jamaa hawakuwa wazee. Achana na mambo ya kusema mimi umri, mimi bado mtoto. Mimi bado. Anza kufanya, anza kuinfluence. Mwaka huu, mwakani tunaenda kwenye mwaka wa uchaguzi. Nakwambia kuna watu watatafutwa wenye influence mitandaoni. Kabisa, watatafutwa. Na watatafutwa na serikali kwa ajili ya ili hao watu wawasemee. Kuna watu hapa watatunga nyimbo wa Kristo, kwa nini wengi watatunga nyimbo za kisiasa? Why? Ni msimu umefika. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ongeza influence. Hata wakikuita watu wakisema tutungiepo wimbo wa kisiasa, unaambia mimi bei yangu ni hii. Na sio dhambi. Kwani kuwa mwanasiasa ni dhambi? We are political beings. We are spiritual beings. Na ndio maana Mungu anasema mkatawale. Mungu akisema mkatawale, manake you are political beings. Kuna nyimbo za kisiasa. So unatunga nyimbo ya kisiasa pale, unalipwa millions of money kwa sababu ya influence yako. Ila kuna watu watatunga nyimbo watalipwa 50,000. Zitakuwa zinaimba kwenye mitaa huko za chama. Wangapi ananielewa? Nafikiri naongea kwenye mfumo ambao kama hautaelewa itabidi tukufungue. Tuutoe ubongo tuweke madhabahuni kabisa, ubongo kwa kujitegemea, tuanze kuombea. Sema amen.
Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 38. Make sure umekuwa wa tofauti kwa kiwango kwamba demand yako inakuwa ni very high. Very high. Your demand in the market depends on your difference. Uhitaji wako ambao unahitajika sokoni unategemeana na utofauti wako. Hakunaga mtu ambaye yuko high demanded kwenye market ambaye sio wa tofauti. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo 41:38. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu? Moja ya swali hata kwenye ofisi wao wanaangalia, tupate wapi mtu kama huyu? Kuna watu wanakuwa ni marketing managers sio kwa sababu wamesoma marketing manager, kwa wamesomea marketing. Wangapi wanakubaliana na mimi? Sasa hivi makampuni mengi yanaajiri watu wenye influence, sio watu waliosomea. Wangapi wamegundua hicho kitu? Sasa kuna watu mmekaa huku mnafanya issue, mnasomea, mimi nasomea marketing. Sasa hivi utakuja kugundua watu wanaowekwa kwenye position za marketing managers ni watu ambao they know how to communicate, they know how to talk, they know how to associate, they know. So imagine those intelligence, association intelligence you don't have. You don't have communication intelligence. Yani wewe ukifika tu unasema, ndio sawa, na umeokoka. Wangapi wananielewa? Moja ya kitu ambacho unatakiwa kujifunza ukiwa umeokoka ni lazima niwe wa tofauti. Yusufu alikuwa high demanded kwenye ufalme wa Misri kwa sababu ya kitu ambacho alikionyesha. Aliupata utofauti kwa namna gani? Yusufu ameambiwa tafsiri ndoto. Yeye Yusufu akatafsiri ndoto. Alipomaliza kutafsiri ndoto, akajiongeza, akatoa na ushauri. Kazi aliyopewa ni kutafsiri nini? Yeye jamaa akuishia pale, akasema ninaenda extra mile. So if you want to become a different person, learn how to go extra miles. Umepewa kazi umalize ndani ya siku moja, unamaliza ndani ya masaa 6, alafu unaenda kuikabidhi. Alafu mtu anasema, si tulisema labda itachukua siku 3, si tulisema labda itachukua siku nzima. Unasema no, to me hii kazi ni nyepesi sana. Kwa unajua huyu jamaa tunamhitaji. Umeenda kwenye ofisi na unajua kabisa I need this position. Make sure unafanya kazi mpaka muda wa ziada. Ongeza muda. Kama kazi ulikuwa unafanya masaa 10, ongeza yawe 11. Umenielewa? Make sure unafanya biashara. Ukiwa unafanya biashara, nenda extra mile. Watu wanafunga maduka saa 4, wewe nenda mpaka saa 6 usiku. Uta make extra profit ambao utafika kwenye level ya super normal profit kwenye business yako. Kwa hiyo wakati unafanya biashara, wenzako wanapata normal profit, wewe upo kwenye una earn super normal profit. How? Wakati wenzako wanamaliza saa 11 wanafunga maduka, saa 12 wamefunga maduka, wewe unaisubiri saa 6 usiku. Ile saa 6 usiku ndio inakutengenezea super normal profit. Wote watakuwa na faida, ila wewe utakuwa na super normal profit. Ile super normal profit ndio kitu ambacho kinakupelekea kufanya extra investment. Wenzako kwenye kampuni wanafikiria wanamaliza wanafunga kampuni yao saa 7. Wewe unafunga kampuni lako saa 8 usiku ndio unaenda kulala. Umesha design, umedraft kazi ya siku mpya, umemaliza kila kitu. Siku moja nikazungumza hapa kuhusiana na Mo. Mo anaongea anasema yeye anaamka saa ngapi? Saa 10. Nafikiri ni saa 10 kitu kama asubuhi. Saa 10 ana kazi ya sio ya kusoma email, ana kazi ya kufanya kwenda kuswali, ana kazi ya kusoma email zaidi sio ya 1000 kwa siku. Unaona, mtu yote ambaye anafanya vitu extra ndo ana earn extra income. Nataka niwe na nafasi kwenye maisha, kwenye huduma, lazima uwe na muda wa ziada kufanya kazi. Ndamaliza hapa, ndaenda mjini. I'm going to preach again. Na naelewa ninachoongea. Ndamaliza hapo jioni tena ndakuwa na session. I don't rest.
Why? Kuna mahali nataka nifike na nina muda mchache. Natakiwa niandae masomo muda huo. Muda huo natakiwa nisome, muda huo natakiwa nisikilize some messages, kwa sababu almost every day nasikiliza jumbe. Every day ku update my mind. I read something every day ku update my mind. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo I don't come here just to preach. Lazima niwe nimejiandaa. Kuna wakati nimejiandaa, najiandaa tena, najiandaa tena. Kuna wakati nikisoma naona kuna kitu fulani hakipo, naongeza. Wangapi mmenielewa? Tafuta kuwa wa tofauti, fanya vitu kwa extra energy. Ongeza extra time, utapata extra influence. Wangapi wananielewa? Sio swala la umri. Do you desire to have influence? This is the way. Nafikiri ninaeleweka. Paza amen kama unanielewa. Paza amen kama unanielewa. Shauku ya kuwa tofauti inafanya vitu vitatu ndani yako. Cha kwanza, inakupa uwezo wa tofauti wa kufikiri. Mtu yoyote ambaye ana shauku ya kuwa tofauti mara zote ana uwezo wa tofauti wa kufikiri. Mnaweza mkawa wote mna miaka 20 kiumri, wote mna miaka 22, lakini mwenzako kuna vitu anatamani kufanya, atafikiri tofauti. Wewe mwenzako umenyosha miguu bwenini, umelala, umetoka darasani, nimechoka, nalala. Mwenzako anachukua ubuyu, anaanza kwenda room kwa room, anachukua nguo, anaenda room kwa room, nauza, ameweka kwenye begi. Nina nguo bwana, nauza majinsi. Wewe umelala, akili kufikiria zinakuwa tofauti. Mwenzako ameshajua masoko ya kununua bidhaa, wewe hujui. Ndo kwanza unaanza kwenda kuuza duka la mamako. Uko hapa unauza duka la mamako na umesoma chuo kikuu. Unatoka hapa unaenda kuuza duka la babako na uko chuo kikuu. Unatoka hapa unaenda kulima, labda kama unalima kilimo cha biashara na uko chuo kikuu. Make sure ndani yako una uwezo wa kufikiri tofauti. Wangapi wamenielewa? Jambo la pili, inakusaidia kufanya vitu kwa viwango vya ubora kupita kawaida. Mtu yote mwenye desire ya kuwa na influence automatically anaanzaga kufanya vitu kwa ubora. Kama kuimba, ataanza kuimba kwa ubora. Kama biashara, ataanza kujifunza kufanya biashara kwa ubora. Unauza kitu gani? Unafanya packaging ya biashara yako kwa namna gani? Packaging yako ikoje? Brand yako ikoje? Umenielewa? Anza kufanya vitu kwa utofauti. Mara zote watu wenye shauku ya kuwa tofauti wanafanyaga vitu kwa ubora wa tofauti. Maana yake kwa sababu gani? Wanatafuta kuonekana tofauti. Hujawahi kujiona mtu ambaye anataka kuonekana tofauti? Alikuwa naongea na Pastor Tony Kapolo. Akaniambia, nafuatilia maombi yako yale ya kila asubuhi. Akaniambia kila siku navaga suspender. So akasema unanifuatilia? Nafuatilia sana. Anavaa suspender. Huyu jamaa kila siku anavaga suti. So now you can see there is a difference. Kwa hiyo akija kumtafuta mtu anayeomba, anasema anayeombaga mvaa suspender. Yule anayeombaga ile amevaa suspender. So sometimes sio tu swala kwamba naomba, ila sometimes it is a brand. Is it? Wangapi wamenielewa ninachoongea? So you can pray anyhow, but unaweza ukaomba na kuomba ikawa ni brand yako. Wakisema wanamtaka mtu anayeomba, wanasema tafuta Mbembela. It is my brand. Wangapi wamenielewa? Yule jamaa anayeombaga anavaa suspender. Na sio muda mrefu LGBTQ itaenea Tanzania nzima. Yeah.
These programs ambazo tunafanya za prayer zitakuwa ni revival programs throughout the nation. This is our intention, is to capture the mind of people to worship God, to seek the face of God. So tunachokifanya, tunaibrand kazi ya Mungu kwenye value. Watu waone maombi sio ya watu wajinga eti. Maombi ni ya watu ambao they are going far in life. Ila tatizo watu walishaonyeshaga kwamba maombi ni ya watu wanaoomba wasio na kazi. Wakati huo watu watakuwa wanaokuja pale ni business people, ni ma CEO wa companies, ni madokta, ni ma engineer. Do you understand what I'm saying? Tunataka tuoneshe vitu vya kimungu katika value inayostahili. Ukiwa unatafuta kuwa wa tofauti, Mungu anakupa uthamani wa tofauti. Mmenielewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? So shauku ya kuwa tofauti inakusaidia kufanya vitu katika viwango vya ubora, excellence. Excellence. Lakini shauku ya kuwa tofauti namba 3 inakusaidia kuwa na nguvu ya kuendelea. Nguvu ya kuendelea. Utafanya kitu leo, kesho utafanya tena. Watu wengi kwa nini wanaachaga kufanya? Tutakuja kujifunza siku moja kuhusiana na hatari ya procrastination. Watu wengi wana tabia ya kuahirisha mambo. Anaweza akaanza leo, kesho akairisha. Akaanza au unakuta anasema kesho nafanya, kesho nafanya, kesho nafanya, kesho nafanya. That is a problem. Mara zote watu ambao wanatafuta kuwa tofauti, anaposti, anafanya, anaenda kwenye biashara, hata kama amepata faida ndogo ataenda tena, kesho ataenda tena. Okay? Mpaka siku watu watajua tukitaka bidhaa fulani ziko kwa mtu fulani. So kutaanza kuwa na constant flow of customers, kwa sababu now at this moment people are very aware about the product that you are producing. Wangapi wameelewa ninachoongea? Unaweza ukaanza kitu sasa hivi, watu watasema huyu jamaa alikuwa anafanya toka akiwa chuoni. So value ya mtu ambaye amefanya kitu kwa miaka 5 na mtu aliyefanya kitu kwa mwaka mmoja, value yao iko tofauti. In the marketplace, mtu anayekuwa trusted ni mtu wa miaka 5. Kwa sababu inaonekana na experience na ana discipline. Umeelewa? So hata wakitaka kwenye watu ambao wanaweza wakainspire watu fulani, watamtafuta mtu mwenye experience ya miaka kadhaa. The problem that you have ni kuto kufikiri kwamba hichi kitu ninachokifanya kina thamani. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Sema amen kama unanielewa. Mimi nataka kuwa wa tofauti. Nataka kuwa na influence kwenye kizazi changu. And these are the ways to become influential. Lakini niongee jambo la tatu ambalo nitamalizia hapa kwa ufupi sana. Unapotaka kuwa mtu mwenye influence, wafuate watu wenye influence. Follow influential people. Follow influential people. Unataka kuwa influential kwenye eneo fulani, follow watu wa kariba hiyo ambao wana uwezo wa kukusaidia kuwa. Nataka kuwa na influence kwenye business, follow influential people in business. Kuna watu ambao wako ni influential na wameokoka, ni influential kwenye business, ni influential kwenye uimbaji, usiende kwa watu ambao hawajaokoka, watakutoa kwa Mungu. Be careful. Wangapi wamenielewa? Sometimes kuna watu nataka uwapate. Just come. Baba, nataka nipate mtu ambaye anaweza kani influence kwenye hili. Can you connect me with them? I'll connect you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara zote unapomfuata mtu mwenye ushawishi utakuwa kama yeye. Utakuwa kama yeye. Leo atakufundisha namna ya kuongea, kesho atakufundisha namna ya kufanya biashara, kesho atakufundisha namna ya kuhusiana na wateja. At the end of the day utajikuta umeshajua hicho kitu, na akiwa anakuexpose na yeye utafika mbali zaidi. Kuna watu ambao wana ushawishi tayari, ukianza kuhusiana nao, kwa mfano, every moment unapopiga picha na mtu mwenye ushawishi, Ile picha ina communicate kwamba na wewe una ushawishi. Every moment unapo stay kwenye mafundisho ya mtu mwenye ushawishi, baada ya muda na wewe utaanza kuwa na ushawishi. Wangapi wameelewa ninachoongea? Na ndio maana mara zote nawaambia hapa tunachojifunza sio mambo ya kidini. Hapo ukimuuliza hapa kuna Wakatoliki, kuna Walutheran, kuna Waanglican, kuna wa TAG, kuna EAGT hapa ndani. Why? Hapa tunatengeneza kizazi cha Wakristo ambao watakuwa tofauti na wataleta impact huko duniani. Umeelewa ninachoongea? The problem ambayo tunayo ni ile unapotaka mimi nataka kuwa hivi. Kuna watu they are too religious to the extent hawawezi wakamtumikia Mungu vizuri. Unajua unaweza ukaenda in the marketplace au ukutane na Wapentecost. Unasema mimi ni Mpentecost. Ukienda ukutane na Wapentecost, utakutana na jamii ya watu fulani. How do you influence them kama Mkristo? Wangapi wamenielewa ninachoongea? So now kaa chini ya watu ambao wana uwezo wa kukusaidia mind yako kufikiri out of the box, out of your denomination. Kuna fikra ambazo unazo ni za kidini tu, na ndio maana unakwama, kwa sababu kila wakati unafikiria kidini dini tu. Mimi niko hivi. Tafuta watu ambao wanaweza kukusaidia hicho kilichoko ndani yako. Kuna mtu anakuja anasema, na unajua pastor anafundisha vizuri sana ila sio wa kanisa letu. Acha ujinga wewe. Kaa jifunze. Sema amen. Sema amen. Mungu akija kumsaidia mtu angalie wewe ni wa kanisa gani, anaangalia kitu gani unakihitaji. Kuna mtu ananielewa? Make sure unakaa chini ya malezi sahihi. Malezi sahihi yanakusaidia kukua kwenye eneo lako la influence. Kuna watu kutoka humu ndani watakuwa na influence kwenye business kwa sababu ya haya mafundisho. Watakuwa na influence kwenye designing kutokana na haya mafundisho. Watakuwa ni CEOs wenye influence. Watakuwa ni watu ambao ni wafanyakazi wenye influence. Umeelewa ninachoongea? Make sure ya kwamba unapata muda wa kukaa na kujifunza. Mentorship inakusaidia kujenga kitu kilichoko ndani yako. Angalia kwenye kitabu cha Mathayo 4:19. Nina dakika chache za kumaliza hapa. Mathayo 4:19. Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Nifuateni nami nitawafanya kuwa wafanyabiashara. Yesu anasema nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kama unawafuata wafanyabiashara, utajikuta umekuwa mfanyabiashara mzuri. Unanielewa? Every moment unayemfuata utafanana naye. Yule unayemfuata utafanana naye. Yeyote unayemfuata kwenye maisha utafanana naye. Angalia ni nani unayemfuata, ni nani yuko mbele yako. Aliye mbele yako ndiye ambaye atakufanya uwe kitu fulani kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So make sure you learn how to follow. Next time nitakuja kuwafundisha namna gani ya kufuata na namna ya kuwa mentored. Kwa sababu mentorship ni mchakato, ni process. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu, if you are not ready kuingia kwenye karakana ya kufundishwa kuhusu biashara, hautakuwa mfanyabiashara mzuri. Kama hautakuwa tayari kuingia kwenye karakana ya kujifunza kuhusu huduma, hautakuja kuwa mhubiri mzuri. Na ndio maana tuna watu ambao wanafundisha but hawafundishi kwa standard. Why? Kwa sababu hawajawahi kukaa wakajifunza, hawajapitiaga process za kujifunza. Wangapi wananielewa ninachoongea? So make sure ya kwamba unapata proper mentorship kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka. Yesu anasema nifuateni. Mnifuate kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mentorship, ili muwe wavuvi wa watu. Mimi nina assignment ya kuwa mvuvi wa watu. So mkinifuata nitawafanya kuwa wavuvi, sio wa samaki. Mtabadilisha kitu ambacho mnakifanya, mtakuwa wavuvi wa watu. Unataka kuwa mfanyabiashara mzuri, make sure kuna watu ambao unawaangalia as your mentors. You learn from them. I'm your pastor. Naweza nikakufundisha kuhusu biashara.
Lakini kuna kitu ambacho you desire more than this. Kuna watu ambao you need to look at them, to learn from them. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Siku moja nitakuja kuwaletea hapa wafanyabiashara wazuri, alafu then mkae mjifunze. Wangapi tutakuwa tayari kujifunza? Tutakuwa tayari kujifunza. Yes, nawaletea na muamini Mungu, tutakaa tutajifunza. Hapa ndani tutakuwa na watu wakuu. Sema amen. Tutakuwa na watu wakuu wasio wa kawaida. Get ready for this. Sema amen. Simama mahali ulipo kwa jina la Yesu.